Mheshimiwa, ndani ya wiki 3 zijazo, kama alivyoeleza consultant yake msimamizi hapa, kazi nilizobakiza hapa ni uwekaji wa mifumo ya umeme ambapo tayari tumekwisha lipia.
Nimeshaambiwa kazi zilizobaki, nataka lini unaikabidhi kazi yangu?
Mheshimiwa, tarehe 21 mwezi wa 11 tutakabidhi kazi.
Tarehe 15 mwezi wa 11 kazi yangu nikabidhiwe. Andika.
Mheshimiwa, nashukuru.
Tarehe 15 unanikabidhi, tarehe 20 nakuja kuzindua hapo. Hakuna sababu tena hapo. Tarehe 15 tunataka tarehe 15 jengo letu liwe tayari.
Mheshimiwa, nimekuelewa tarehe 15.
Mkurugenzi yuko wapi? Wa halmashauri.
Wapo mheshimiwa.
Umenisikia eh?
Sikia mheshimiwa.
Lini?
Tarehe 15 mwezi wa 11.
Inapofika tarehe 10 unaona mambo hayaeleweki, nitafute.
Sawa.
Na akimesa hapo hapa tunafunga, hapati kazi zetu tena.
Sawa.
Sisi tunataka miradi ya serikali ikamilike kwa wakati, wananchi wapate huduma. Hapa ni shilingi ngapi? TANROADS. Sasa mkiangalia jengo hili ni milioni 194. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anajenga vituo vya afya milioni 400, kituo kinafanya nini? Kinakamilika majengo ya msingi. Sasa milioni 400 na 194. Ni lazima thamani ya fedha ifanye nini jamani? Ionekane. Kitu chenyewe kiwe kizuri, thamani ya fedha ionekane, lakini huduma inayotakiwa iweze kupatikana.
Ni ukweli kwamba tumekuwa disappointed na hii kasi kwa sababu moja kubwa, huu mradi unawalenga, na ndio maana mnaona pamoja na kwamba hospitali iko pale, imewekwa kama nje kidogo ya hospitali kwa ajili ya wale waendesha malori ya masafa marefu ili waweze kupata huduma za upimaji, za kuanza dawa za ARV kama akikutwa na maambukizi, na kuendelea hata kurefill dawa zake. Anaweza akapaki tu lori hapo, akaingia hapa akapata dawa akaendelea. Sasa hii inatusaidia kwenye mapambano, na ndio maana watu wengine wanaweza kafikiri kwamba TACAIDS mnaingiaje hapa, maanake TANROADS ndio wajenzi. Ndio, ni kweli, na hizi pesa zilitoka World Bank zikapitia TANROADS, na TANROADS ndio anayesimamia masuala yote ya ujenzi na contract na ulipaji. Lakini bado masuala ya kudhibiti ukimwi, hoja ya kuanza kuwa na vituo ni TACAIDS yote tulipelekwa kwa World Bank wakati wana mpango huu wa kuimarisha hii barabara. Kwa hiyo TACAIDS ikabidi tuzungumze na World Bank na TANROADS kwamba tunahitaji vituo. Moja ya vitu wengine mnajua kwamba pamoja na kwamba maendeleo na biashara zikiimarika ndipo ambapo na mwingiliano wa watu unakuwa mkubwa. Kwa hiyo vituo hivi vinajengwa katika maeneo ambayo yana paki malori makubwa haya, kuanzia Dar es Salaam mpaka Kasumulu na mpaka Tunduma. Sasa nachotaka kusema, of course ni masikitiko kwamba tunachelewesha sana kuwapatia huduma wananchi. Loti zingine, kwa mfano huku Tunduma, mwenye loti ya Tunduma na Mlowo pamoja na tuseme Songwe pamoja na Mbeya wamekwisha maliza, lakini wote wanapeta, nafikiri consultant yuko right, wanapata sawa sawa tu na wengine. Sasa haya ambayo mkandarasi kwa kweli umeyasema ni ukweli serious, kwa sababu kwa upande mwingine ni mimi pia napata doa.
Naitwa Sharifa Mohamed Mwepile. Hali ya hapa Mheshimiwa Waziri, nikiri wazi, sisi hapa tuna changamoto, magari mengi yanapaki na watu wamekuwa wakibebwa wengi, wanakuwa na wapenzi wao, lakini madereva wengine wanabeba nani, anakuwa dereva peke yake, ila akifika njiani anaweza kumpigia nani mpenzi wake, bwana njoo igari tukutane, kampuni yangu mimi haiwezi kupakia mtu. Akifika hapa atakuwa naye mpenzi wake, anapoondoka sababu atamwacha, yule ataenda kubaki hapa. Tena anapozidi kubaki hapa, maambukizi yanazidi kuongezeka tena mengine kama na maambukizi ya VVU.